Yes, ebana, michuano ya kusaka tiketi ya kwenda AFCON mwaka 2023 inaendelea na timu mbalimbali za taifa zinatupa karata zao kwa ajili ya kuwania tiketi hizo. So far, jicho langu mimi liko kwa wachezaji ambao wamo ndani ya NBC Premier League na wamekwenda kuziwakilisha timu zao mbalimbali katika mataifa ambayo wanatokea, na pia timu yetu ya taifa tunafahamu itacheza mchezo wake dhidi ya Uganda. Kwa hiyo bado jicho langu lipo hapo na timu nyingine zote. So far jana siku ya tarehe 23 kulikuwa na mchezo baina ya timu ya taifa ya Zambia dhidi ya Lesotho na mchezo uliisha kwa Zambia kupata ushindi wa mabao 3-1. Lakini katika timu hiyo kuna nyota wawili kutokea nchini Tanzania, Kennedy Musonda kutokea Young Africans na Clatous Chota Chama kutokea Simba Sports Club, na nyota wengine ambao tunawafahamu wako Zambia, na jinsi ambavyo kikosi kilikuwa kimeitwa so far ikawa hivyo. Lakini nikaja kwenye lineups na kuangalia impact ya matokeo jinsi ambavyo yalikuwemo katika mchezo wenyewe, kwa sababu tunafahamu kwamba nyota wetu hawa ni miamba hapa Tanzania na wanafanya vizuri kwa vilabu vyao. Ukienda kwenye lineup katika kikosi cha Zambia ambacho kilikabili Lesotho, hakukuwepo na jina la Clatous Chama wala Kennedy Musonda katika ile first 11, yani kile kikosi 11 cha kwanza. Chama Clatous hakuanza wala Kennedy Musonda hakuweza kuanza. Nikapitia bench pia, katika bench nikamwona Chama Clatous nambari 17, naye pia alikuwa ametupwa bench, hakuweza kucheza mchezo huo. Lakini nyota wa zamani wa Simba Larry Bwallya yeye aliingia dakika ya 85, kama jinsi ambavyo takwimu zinaonyesha hapo. Hizi ni data kutokea Live Score ambayo wana update ya matokeo, kwa sababu unajua kwenye soka letu la Afrika ili ukitafuta details za soka hizi unajaribu kwenda kwenye peji za Zambia, wanatoa taarifa pengine kidogo kidogo. Kwa hiyo unaenda kwenye Live Score kujaribu kupata updates za haya matokeo na jinsi ambavyo lineup zilikuwepo. Kwa hiyo ukitizama Kennedy Musonda kwenye timu yake ya taifa alipewa jezi nambari 18, na hapa ukiangalia kwenye lineup hii hapa ambayo inahusisha kikosi cha kwanza, lakini pia wachezaji ambao wako bench, Kennedy Musonda hayupo. Lakini Chama ambaye mwenye namba 17 huyo hapa anaonekana si Chama, akiwa na jezi yake nambari 17 ambaye hakupata nafasi ya kuingia. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ambavyo mambo yameenda kwa upande wa timu ya taifa ya Zambia ambayo ilibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Lesotho. Ukitizama nyota wetu wawili wote mmoja amekaa benchi, mwingine ametupwa jukwani kabisa, na pengine mechi zinazokuja tutaangalia kama nafasi yao itakuwaje. Lakini in reality Chama ni mwamba hapa Tanzania, lakini pia amekuwa na performance nzuri ambayo ameifanya katika ligi ya mabingwa. Recently last week tu ametoka kufunga hat-trick akiwa mchezaji ambaye amechukua goli bora la wiki, lakini pia mechi iliyopita dhidi ya Vipers alichukua mchezaji bora wa wiki, lakini na hii ni Champions League barani Afrika, sio NBC Premier League, lakini timu yake ya taifa amekalia mbao ndefu na hajapata dakika ya kucheza. Tuangalie michezo inayokuja kwa sababu hatuwezi kujua mwalimu Avram Grant ameona nini na jinsi gani ambavyo amepanga kikosi. Lakini pia kikosi cha Zambia kina nyota ambao wanacheza kimataifa wengi sana, yani duniani huko ina nyota wengi sana, kina hawa wachezaji wanaocheza Leicester City, Patson Daka yumo, kuna wachezaji wengi sana ambao wanacheza huko duniani. Niachie comment yako hapa wewe, baada ya kushuhudia hivi nyota wetu ambao wanatoka Tanzania kwenye kikosi cha Zambia hawajapata nafasi, wewe una lipi la kusema?
Ah, Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu. Ah.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,